Moto wa ajabu umezuka katika kiwanda cha kemikali cha Urusi hii leo Mei 17 mwaka 2022, huku kukiwa na tuhuma kuwa Ukraine inahusika na inalenga miundombinu nchini Urusi. Moto huo umeteketeza mtambo wa kutengeneza plastiki huko Berdsk katikati mwa mkoa wa Novosibirsk, ikiwa ni moja ya mfululizo wa matukio yanayoshukiwa ya hujuma ndani ya Urusi katika wiki chache zilizopita. Video ilionyesha moshi mzito mweusi ukipanda kutoka kwenye jengo linaloungua huku moto huo ukizidi kuteketeza paa la kiwanda hicho cha kemikali, na moto huo unatajwa kuharibu vifaa vya uzalishaji, ofisi na kantini. Tukio hilo linatajwa kuwa ni mfululizo wa matukio ya milipuko katika vituo vya viwanda na maeneo ya kijeshi nchini Urusi tangu jeshi la Rais Vladimir Putin livamie Ukraine. Zaidi ya matukio 12 ya moto yameripotiwa nchini Urusi tangu vita vya Ukraine vilipozuka, huku matukio yakiongezeka katika wiki chache zilizopita. Awali, tukio lingine la moto lilitokea Mei 4 mwaka huu kwenye tanki la reli iliyo na vimumunyisho visivyojulikana katika eneo la kiwanda kikubwa cha Caprolactam ambacho hapo awali kilitengeneza silaha za kemikali. Kwa update zaidi endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba.
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.